Ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Octavius na Pudesiana, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Haujui kujibu eh? Mmesikia huko? Wasiposikia na mimi sisikii hapa. Msimamizi, umesikia? Jamani, toe sauti. Si kuna pendo, si kuna furaha, kuna majonzi hapa. Narudia tena. Mmefika hapa kufunga ndoa kwa hiari yenu au kwa shuruti?
Ndiyo.
Kwa hiari.
Ndiyo.
Mmekuja kwa hiari au mmewekeana mitutu ya bunduki? Nisipokuoa utapata nitakuua, usiponioa nitakuua. Ikijulikana hivyo hatuwezi kufunga ndoa hii. Kwa hiyo wamekubali kwamba wamekuja kwa hiari, wamekubaliana. Hizo simu tuzifunge. Swali la pili, jibu ndio au hapana kwa sauti. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mnakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Naamini wote ni watu wa siku hizi, ndio kusoma, sio kama ni wa zamani mseme.
Mimi Octavius nakupokea wewe Pudesiana uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Pigeni makofi. Hapa ndo kuna ndoa yenyewe. Kwa hiyo ukisema kinyume basi.
Mimi Pudesiana Rafaeli Kayosi nakupokea wewe Octavius Raymond Ruhiso uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yako.
Jamani, ndoa tayari, makofi kwao. Nabaki mimi tunathibitisha tu. Tulizoea kutumia stola, lakini stola haisemi chochote. Mkono ndio unaobariki, sio? Kwa hiyo sema mbona hajawekewa stola? Stola ni nini? Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuadhirishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Sema wote. Mshike pete zenu. Na hizi pete sio ndoa, pete ni vielelezo vya nje kwamba ndoa imeshafungwa. Lakini wazivae popote na msizichafue. Mama, usioshe vyombo pete hiyo. Usitende shambani kulima na hiyo pete, ni kisakramenti. Shika kwenye mkono wa kiganja cha kulia. Nabariki hizo pete kwanza. Bwana azibariki pete hizo mtakazovikana, Iwe ishara ya mapendo na uaminifu. Mseme amina.
Amina.